Asante Mheshimiwa Malembeka, jiandae Kanali Masud.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nichangie katika wizara hii. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama. Nitoe pongezi kwa Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuiongoza nchi yetu vizuri na kazi nzuri anazozifanya. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza waziri mwenye dhamana kwa kazi nzuri zenye tija zinazoendelea kufanywa katika wizara yake. Pongezi hizi pia ziende sambamba kwa makamanda na maafande wote nchini bila kuwasahau watendaji wao katika nafasi zao. Kipekee napenda kuwapongeza vijana wote wanaojitolea katika Jeshi la Kujenga Taifa. Tunawatambua, tunathamini mchango wao na tunawajali sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania nasema ni salama, na usalama huu unatokana na ushirikiano baina ya wizara hii, wizara nyingine pamoja na wananchi. Na pia niwakumbushe wananchi kwamba usalama wa nchi hii ni jukumu letu sote. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tunao vijana wengi ambao bado hawajapata ajira japo wamekuwa wakijitolea kwa muda mrefu katika vituo vya JKT hapa nchini. Ninaomba serikali iangalie upya jinsi gani wataweza kuwaajiri vijana hao. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais ambaye aliweza kuruhusu ajira zitolewe kwa vijana waliojenga ukuta Mererani na waliojenga mji wa serikali hapa Dodoma. Lakini waziri atakapokuja hatuambie wizara yake imejipangaje kwa ajili ya kutoa ajira kwa vijana hao badala ya kusubiri matamko ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze pia SUMA JKT kwa kazi nzuri wanazozifanya. Wamekuwa wakifanya kazi nzuri zenye uhakika na gharama nafuu. Naomba tuendelee kuwaamini na kuwapa kazi ambazo zinaonekana. Mheshimiwa Spika, jeshi letu limekuwa na ushirikiano mzuri na majeshi mengine katika nchi nyingine katika masuala ya ulinzi na amani na usalama kwa ujumla wake. Katika kuboresha maslahi ya watendaji katika vyombo vya ulinzi na usalama, ningependa kujua kwa jumla, Mheshimiwa Waziri, wiki nzima hii tumekuwa na klipu au taarifa ambazo zinatembea kwenye mitandao zikionyesha baadhi ya Watanzania na wananchi wa nchi jirani ambao wanasema kwamba wamepigwa Afrika Kusini au wamechomwa moto. Sasa waziri angetuambia taarifa hizi ni za kweli au ni mitandao tu, na kama ni kweli waziri anatueleza nini kuhusiana na hilo? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa suala la ulinzi na usalama limo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 na pia limo katika mpango wa pili wa maendeleo ya taifa miaka mitano 16-17 mpaka 2021 na utekelezaji wa majukumu mengine katika wizara hii, mimi naomba niwashawishi wabunge wenzangu tukubali na kuipitisha bajeti ya wizara hii ili waweze kuzingatia ili waweze kuweka mazingira mazuri ya JKT na kuimarisha mafunzo ya vijana, pia kushirikiana na Umoja wa Mataifa UN na Umoja wa Afrika katika shughuli za ulinzi na amani, lakini pia waweze kushirikiana na mataifa mengine katika kupambana na uhalifu unaovuka mipaka ikiwepo ugaidi, uharamia na biashara haramu ya madawa ya kulevya. Lakini pia kuviwezesha vyombo vya ulinzi na usalama, kuviongezea rasilimali watu na fedha ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Sambamba na hilo, kufanya tafiti mbalimbali zenye maslahi kwa wanajeshi na raia kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuunga mkono maombi ya bajeti kwa ajili ya wizara hii, ninaomba waziri atakapokuja kuhitimisha hoja yake atueleze ni lini serikali italipa fidia au kurejesha maeneo ambayo wanajeshi walichukua kutoka kwa raia. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi pia limeweza kuwekeza katika maeneo mbalimbali, lakini katika uwekezaji wake ni vizuri aje atueleze ni utaratibu gani unaotumika katika uwekezaji unaofanywa na jeshi bila kuzingatia mipango miji na haiba ya mji. Nikitolea mfano jimbo la Welezo, eneo la jeshi kuna biashara pale za gereji, za kuuza miti, Kuuza vyakula, kuosha magari, wote katika eneo moja. Naomba Mheshimiwa Waziri akija atueleze vizuri. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, jeshi limekuwa na kumbi mbalimbali za burudani. Nilitegemea kumbi zile zitatumika zaidi na wanajeshi. Sasa hivi kumbi zile zimekuwa zinaingiliwa na raia wa kawaida pamoja na wanajeshi. Na katika burudani zile mara nyingi ugomvi unatokea, na ugomvi huo mara nyingi unahusishwa na pombe pamoja na wanawake. Na katika vita hizo siku zote wanaopigwa ni raia, wanajeshi wanakuwa ndio washindi. Sasa tunataka tuambie ni lini au ana tamko gani kuhusiana na maeneo hayo ya burudani ili wananchi wetu wasiendelee kupigwa aidha kutokana na masuala ya pombe au masuala ya mapenzi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze pia vituo vya afya vinavyoendeshwa na jeshi. Nikitolea mfano kituo cha Bububu Zanzibar, kituo cha Welezo Zanzibar, Lugalo Dar es Salaam pamoja na vituo vingine. Vituo hivi vimekuwa vinafanya kazi nzuri sana na wananchi wanapenda sana kwenda kutibiwa pale kwa sababu kwenye vituo vile wanajali sana wagonjwa, wanatoa huduma nzuri na wana upendo wa dhati. Lakini tatizo kubwa pale ni bajeti finyu. Wanakuwa na bajeti ndogo ambayo wanashindwa kuwa na dawa za kutosha, japo wanatoa huduma nzuri. Ni vizuri basi serikali vituo hivi waviangalie kwa jicho la huruma ili wananchi waendelee kupata huduma, na nikiamini kwamba jeshi litaendelea kuisaidia serikali katika kutoa huduma kwa wananchi. Kwa kazi nzuri za ulinzi na usalama zinazofanyika hapa nchini. Maneno madogo madogo yapo, lakini hayo jeshi wakiamua kunyamaza humu ndani hakukaliki. Tusidanganyane. Jeshi inafanya kazi nzuri sana. Na katika mia mtu akikosea 10 akapata 90, maana yake ndio kashinda, akafanya vizuri.
Asante.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee niwapongeze walinzi.
Asante, asante.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.